Hii ni moja kati ya taarifa ambazo zimezungumzwa sana kwa siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2021. Taarifa hii inatoka kule wilayani Gairo mkoani Morogoro, ambapo mkuu wa wilaya ya Gairo mkoani Morogoro Cyril Mchembe ameagiza kutafutwa na kukamatwa kwa watu wanaotuhumiwa kunyofoa viungo vya mwili wa marehemu Rehema Michael. Mchembe ametoa agizo hilo kwa jeshi la polisi wilayani humo baada ya kubaini kuwa kaburi ulimozikwa mwili wa Rehema limefukuliwa na watu wasiojulikana na kunyofolewa viungo kikiwemo kichwa, sehemu za siri, moyo na mapafu na kisha kutokomea navyo kusikojulikana. Rehema alifariki duniani kwa ajali ya gari na kuzikwa katika kijiji cha Nguyami wilayani Gairo mkoani Morogoro. Mchembe amefika kwenye kaburi hilo akiwa ameongozana na kamanda wa polisi wa wilaya ya Gairo na mganga mkuu wa wilaya hiyo. Hayo ndo maagizo ambayo ametoa DC wa wilaya ya Gairo mkoani Morogoro mara baada ya tukio hilo kuweza kutokea. Na tukio hili ni moja kati ya matukio ambayo yamezungumzwa sana kuanzia siku ya jana na leo hii yameendelea kuzungumzwa sana kutokana na hicho ambacho kimeweza kutokea na watu hao ambao hawajulikani kwa kufanya kitendo hicho ambacho ni kitendo cha kusikitisha na kitendo ambacho ni kinyama pamoja na kitendo ambacho cha kikatili kweli kweli ambacho kimefanywa huko wilayani Gairo. Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi, tutakujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na jambo hilo ambalo linaendelea hivi sasa. Kikubwa tu hakikisha unakuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, tukutane tena kwa taarifa zaidi hapa hapa Uhondo TV.